Unipenda mimi? Bado unachekesha kweli yani. Kivipi labda maana upendo upo aina nyingi.
Mo tama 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 mbaya, shangazi wacha kumtesa kaka yako tena huyo huyo.
Kivipi yani sijakuelewa swali lako.
Yaani namaanisha kwamba kuna upendo wa kaka na dada, unaona, na upendo wa kawaida tu, yaani kupendana kama binadamu, si unajua?
We bwana, sasa mi kaka wa nini? Mwenzio nimekupenda uwe mpenzi wangu. Mi sina mpenzi, nipo nipo tu.
Samahani sana dada yangu, utanisamehe tu. Kwa hilo haliwezekani.
Baba yangu, yaani nyumba yangu.
Pole pole pole.
Asante baba, yaani nyumba yangu mwenyewe, lakini naiona kama tanuri. Baba, nimekuita.
Ndiyo mzee.
Kukuita kwangu kuna jambo.
Ndiyo.
Kifua baba, kifua.
Pole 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 mzee.
Asante, asante sana.
Pole.
Sasa humu ndani ninakaa na mtu lakini kama sio mtu kabisa, yaani sio binadamu kabisa babangu. Unajua kuna watu hawa wawili wananiumiza sana kichwa changu.
Wawili.
Hapa nazungumzia mke wako ambayo mimi dada yangu ndio, alafu na huyu mwanangu Rodrick huyu.
Mke wangu mimi? Ndio Lodi.
Tama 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 mbaya.
Pole pole.
Sawa. Sasa huyu bwana huyu alikuta mimi nimelala hapa naumwa huko napumzika mwenyewe. Kwa sasa nilikuwa nina shida, Rodrick namzungumzia. Nilikuwa nina shida ya maji hapa ya kunywa, basi nikamwagiza maji tu, ameniletea maji kwenye kikombe. Yaani maji kama ya kunywa mtoto alozaliwa leo. Nimekunywa kidogo basi kaniingiza mpaka puani huyo, yakanipalia baba yangu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nikamwambia basi baba yangu, nilete mto nilalie kichwa changu kidogo, hichi kichwa upande huku huku huku. Kinapita. Akaletea gudumu kwa maji. Mtoto ana roho mbaya sana mtoto. Yaani kasahau kama nilimtoa huko huko mbaya kabisa huko mwana huko. Nilimtoa huko kabisa kijijini kabisa huko Kipalang'anda huko. Bondeni huko kwenye mishimo ya mpunga huko. Nimemlea kamekuwa sasa hivi kamepata ule unene basi anisumbua mimi. Analeta jeuri kabisa. Kwa hiyo baba, lingine kuhusu mke wako baba. Mke wako baba. Hapana, hapana sana. Kama sisi hatujatoka damu moja, binadamu sisi. Hai, hapana. Mali tatua, mali tatua sana. Kaka anang'ang'ania, kaka tuuze mali, tuuze na baba yetu. Sasa mimi namwambia, baba Kisango aliweka zile mali, alikuwa na lengo lake. Leo zinatusaidia sisi katika maisha yetu. Kaka Zania auza mashamba ya kule chini, kule bondeni kule. Niko kupeleka siku ile kule karibu na kwa mzee Mwagu.
Napafahamu?
Karibu na makaburi kule.
Ndio.
Kule chini ambako upande huku kwa mzee Jasho anakochima mchanga.
Napapata.
Upande wa huku chini huko. Basi. Anakutaka kule bondeni tukuze. Kama ng'anio. Nikamwambia mama, basi mimi nitachukua maamuzi. Tutauza kote. Nikachukua hasira mimi. Kwa hapo unavyoweza mimi dada yako nimegombana naye kabisa mke wako. Nimegombana naye. Kwa baba nimekuita, tafadhali kaa na mke wako.
Ndio.
Mwambie bali kila siku inakuwa. Leo atauza milioni 50, kesho atauza bilioni 1.
Sawa sawa.
Mimi naondoka hivyo babangu, nawaachia. Nawaachia baba. Kwa baba nilichokuitia baba ndio hicho. Shamba la kule chini kule karibu na kwa mzee Mwagu makaburini, baba msiuze.
Litawasaidia. Mimi kule ni wale watu wa mchanga niliwapa kwa sababu nilikuwa nataka nijengee nyumba. Nikauza kule. Mwenyewe alikuwepo, tuligawana. Nikauza shimo la mchanga kule tukajenga nyumba ili hapa. Tukalifanikiwa kulijenga. Na ila baadhi hela akachukua yule, alifungua biashara yule. Alikuwa anauza yale madani yale ule unga ulanga. Alikuwa anachimba kule juu kule. Lakini yote akasahau hayo mimi kwangu. Kaja akaja hapa, basi ndio hilo kubwa, baba ndio hilo. Kaa na mke wako. Mwambie kabisa. Mimi nachukia sana, nifika mbali.
Aisee. Pole pole pole.
Hey, udugu wangu, naona maisha sio mabaya. Naona mambo yalivyokuwa safi ndani kwako, kumbe ndo kuko hivi.
Kweli ajabu. Wewe si nikwambia ujiunge na mimi ukakataa wewe. Mambo ndo kama unavyoona shoga. Kitu kipya kutoka wapi unajua? Dada ngoma kutoka Oman.
Mke wangu vipi kwanza hiyo mboga bado tu uko mpaka sasa hivi?
Namalizia hapa bado kidogo tu, sasa hivi tunakula.
Muda wakati umeenda njaa tumbo si unajua tena.
Sasa si umeniita hapa, mimi nimeitika wito. Maliza naenda kuendelea na kupika.
Sawa, haina shida. Nilichokuitia hapa bwana mke wangu kitu kimoja. Mimi bwana nimekaa nimefikiria naipata wazo.
Wazo gani tena?
Na hilo wazo nilikuwa nataka nikushauri mke wangu. Katika mambo yenu yale ya kuuzauza na nilio mali zile na kakako. Unajua mke wangu kitu kimoja. Ardhi sasa hivi unajua imepanda bei sana. Ardhi sasa hivi ina thamani kubwa sana. Kwa hiyo mtakapouza sasa hivi unaona kwamba mtapoteza sana. Nilikuwa nakushauri hata ukamshauri na kakaako msiuze mali zile mke wangu.
Kaga hivyo hivyo.
Shoga yangu, sema mimi mume wangu ndo anakuwa hapendi kazi, lakini natamani sana, ila mume wangu hataki kabisa hizi kazi.
Pole. Unafanya kazi hii umwambie mmeo kweli? We kuweza.
Na TV kama udugu wangu sio ulinunua bei gani?
Yaani hapo ni trailer tu, bado movie kamili shoga.
Umemaliza?
Mimi langu ndo hilo.
Sasa nikuulize swali. Hivi wewe mali zetu sisi, mimi na kakaangu, wewe zinakuhusu nini? Kwa sababu wewe huhusiki chochote, ile ni mali yangu mimi pamoja na kakaangu, urithi wa marehemu baba yetu. Sasa wewe unaingilia kazi gani? Hayakuhusu hayo. Tuuze, tusiuze, wewe hayakuhusu chochote. Sawa eh? Wewe fuatilia ya kwako, ya kwetu sisi tuachie kama tulivyo.
Nikwambia kazi nalipa shoga. Yaani muda wote nachezea hela. Ushangaa wewe kila siku nywele za jelo dada. Uzuri yote huu. Ah, mi hapana kwa kweli. Dada shepu unayo. Kishepu cha, yani kishepu portable unacho. Sura dada ndio hiyo, rangi ya mtume. Sisi tunahangaika na milosheni lakini we Mungu kakujalia. Lakini hujui hata kuitumia shogangu.
Mke wangu, ujue mimi na wewe ni mwili huu mmoja. Sasa ninavyokuona mke wangu unapotea kweli. Hivi kweli mimi niweze kusherehekea kweli, niweze kufanya sherehe kweli kwa jambo hilo? Naona kabisa mke wangu unapotea hapa. Nifanye sherehe kweli, nifurahie, nisikushauri kweli?
Nisikilize, nishafanya maamuzi yangu kuhusu mali zangu mimi na kakaangu, wewe hazikuhusu. Utabaki kuwa mume wangu, fuatilia ya kwako, mali zako wewe sawa, lakini za kwetu sisi tuache kama tulivyo. Hayakuhusu kabisa. Kwanza uhusiane na urithi wetu. Nashangaa unavyoingilia ingilia. Mimi sitaki ushauri wowote kuhusu hilo, kwa sababu mali ni za kwangu mimi. Sawa eh? Fanya ya kwako. Mimi nishamaliza.
Sawa.
Fanya ya kwako.
Sawa. Mimi ushauri wangu lakini ndio huo.
Ah, sitaki ushauri wako bwana.
Mo tamo kama tama tama mbaya, shangazi wacha kumtesa kaka yako tena huyo